Ona, Daudi anasema kama Mungu angehesabu dhambi, yani kama Mungu si angehesabu dhambi zetu,
Bwana, kama wewe ungehesabu makosa yetu, nani angesimama?
yes, nani angesimama? Haleluya! So badala ya kuondoka tu vuu, kwa sababu umeona kifungu moja ama vifungu viwili, kama umesoma soma tu kama kaseti basi, wewe soma tu kama kaseti, alafu kira ndio wakati unataka kufanya makosa unafika mahali na kuna mahali pengine hii Biblia huwa inasema hivi, si ndio? At least hiyo itakupa mtazamo wa kuanza kutafuta hii inamaanisha nini, na huyo alipokuwa anaandika alikuwa anamaanisha nini. Haleluya!
Amen.
Mungu ahesabu makosa ya watu, alikuwa anamaanisha nini? Kwani hata wasomi hiyo na maovu yao sitahesabu, sio ama sitafanya nini ya Hebrews. Lakini unaondoka na kuanza kuambia watu kwamba Mungu ana record ya makosa ya watu. Really, unatoa wapi? Kama kuna mahali Mungu anahesabu makosa ya watu basi unless kama akona exercise books. Kama Mungu anahesabu makosa, lakini Mungu si mwanadamu ambaye ana kalamu na kitabu ana kila saa na rekodi. Haleluya! Na hata ana rekodi yenyewe. Unajua tuliambiwa kwamba kuna kanda, kuna kinini?
Kuchezea sinema.
Kuna kitu ndani ya mwanadamu, yaani kitu kama memory card. So everything unachokifanya duniani kinakuwa recorded automatically. Hizo ni funuo za watu wa kwenda kuzimu na mbinguni. So wakati ambapo utaondoka mwilini, kuna mahali pa kwanza ukikufa tu pa, kuna baria ya kwanza ambayo ukifika tu kwa hiyo baria, malaika wa Mungu wanakuja, malaika wa shetani wanakuja.
Fungua TV.
So ukisimama kwa hiyo baria, hiyo kitu itatokea wapi?
Fungua TV.
Memory card ndani yako. Alafu wanaingisha wapi? Kwenye kanda, inaanza kucheza. Yaani kwamba hata huwezi pinga, unasema ni kweli.
Movie.
So unapatikana huku tubu.
Aliona movie.
Bwana. Alafu sasa kama ulikuwa hujajitakaza siku ya mwisho, maana tulikuwa tunaambiwa hata dhambi ambayo umetenda ya mwisho inakuwa imejiandika hapa. Hiyo inasomeka hapa, dhambi ya mwisho umetenda ndio ufe. So malaika wa Mungu anasema haya, sisi hatuna letu, sisi tumerudi kwa Yesu. Malaika wa shetani wanakuambia njoo sasa, tukuonyeshe mahali pa kwenda.
Itatake miaka ngapi?
Eh?
Itatake miaka ngapi?
Bwana.
Kuonyesha maisha ya mtu mmoja.
Kila siku zaidi ya watu maelfu wanakufa.
Niambie
Mtu ameishi miaka 30.
So Mungu hawezi fanya kazi ya kuadhibu watu juu ya makosa yao. Yeye ameshahukumu kuwa sisi waamini hatuna hatia mbele zake. Haleluya.
Hallelujah.
So kazi ya kuadhibu makosa ya watu sio Mungu wetu, unless kama ni Mungu mwingine tofauti. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo si kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ana mission yake kwetu sisi wanadamu. Haleluya. Na mpaka imalize hiyo mission.
Hallelujah.
Waibrania 8:12.
Ibrania 8:12 nasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao
So hapa kuna watu ambao anasema watasamehewa maovu yao, si ndio? So hawa watu waliosamehewa maovu yao anasemaje?
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Watu gani?
Aliwasamehe.
Aliyowasamehe. Haleluya.
13.
Hivyo tu. So anazungumzia kwamba kuna watu ambao nitawasamehe alafu sitakumbuka. Haleluya. Ambao ni wote ambao leo hii wameamini Injili. Haleluya. So sisi kwa Mungu hatafanya nini?
Amen.
Hatakumbuka tena. So haina maana kwamba hatukosei, tunakosea, lakini Mungu hayuko kwenye biashara ya kufuatilia tunachokifanya. Haleluya. Yaani ndio anaona, lakini mission ya Mungu kwa mtu ambaye ameamini ni kwamba afanye upya nia yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ajikabidhi katika neno ili kwamba aenende katika mwenendo unaopasa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
So Mungu hayuko mbioni kuadhibu watu katika makosa yao walioamini. Haleluya.
Amen.
Mfano, kusema kwamba Mungu atafuruka mambo yako kwa sababu hamuelewani kwa ndoa, huyo sio Mungu wetu. Haleluya. Huyo tulifundishwa miaka ya kitambo kwamba mkifurukana kwa ndoa mambo yako huwa inakwama, iwezi enda vizuri. Haleluya.
Amen.
Ni kama vile ambavyo alisema mkikosana kwa ndoa Mungu asikii maombi yenu. Lakini kenye Petro alikuwa anasema sio hicho. Haleluya.
Amen.
Haina maana mkikosana ati mambo kama mmekosana, naweza kubaliana kwamba mambo yenu hayataenda vizuri, lakini haina maana kwamba Mungu amehusika. Haleluya.
Amen.
Wakati mnapanga mambo pamoja huwa inaenda mbio. Wakati mmekosana, manake hatutakaa kwenye meza tupange mipango yetu. Haleluya. So si mambo itakwama. So tusimhusishe Mungu kwamba amehusika kukwamisha mambo kwa sababu hatuelewani. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kama tumekosana kwa ndoa, hatutakaa meza moja tuombe pamoja. Kila mtu atakuwa kivyake. Haleluya. So maombi yetu ni sisi ambao tutazuia kuomba kwetu pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu, hata ukiomba peke yako, Mungu yeye anapokea. Haleluya.
Amen.
So Mungu, mambo yetu hayawezi kwama kwenye maisha yetu kwa sababu tumekosana, ati Mungu ndiye anakwamisha. Haleluya. Mambo yanaweza kwama tu kwa sababu wakati mnafanya kitu katika umoja huwa kinaenda zaidi, ideas zinakuja na kinaenda mbio, lakini wakati mnatawanyika inakuwa kwamba mambo mengine inakuwa mirati itakwama, hakuna kitu kitaendelea.
Amen.
Haleluya. Lakini haina maana kwamba Mungu amekuwa amehusika katika mambo yale.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana amesema sitakumbuka tena dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Hatakumbuka dhambi tena. So utashi wa Mungu ameamua hatakumbuka tena dhambi. Haleluya. Kwenye utashi wa Mungu ameamua, amesema kwamba hatakumbuka tena dhambi zao.
Hallelujah.
Na Mungu hawezi kuwa anatania anaposema hivyo. Anaposema hivyo maanake anamaanisha. Haleluya.
Amen.
Amemaanisha. So tunatembea katika mtazamo kwamba Mungu hatakumbuka tena maovu yetu. Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu hatanii bali ameamua. Haleluya.
Amen.
Ameamua kwa utashi wake hata sikumbuka tena dhambi za waamini ama watu ambao wameshasamehewa tayari. Na hata wale ambao hawajasamehewa tayari, hawajasamehewa, Mungu hayuko mbioni kwa ajili ya kukumbuka hakuna mali anahesabu. Kuna kitu Mungu anataka kwao. Haleluya. Na Mungu analeta upendo kwao ili wapate kupokea upendo wa Mungu, wafanywe kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kwa mwanadamu kutokea mwanzo. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ameona kwenye Adamu na akaona kwamba ni mapungufu kwake, anahitaji msaada. Ndio sababu Mungu akaleta msaada wa neno lake. So angekubali neno lake, basi angepokea msaada wa Mungu na angekipokea kile Mungu anataka na iwe hivyo. Lakini akaenda akatenda, alipokataa mpango wa Mungu, manake dhambi kaingia. Haleluya. So mwanadamu dhambi kaongeza kwenye msiko. So amekuwa na msiko wa kwanza, tena akakuja akaongeza msiko mwingine. Haleluya.
Amen.
So lengo la Mungu kusamehe dhambi ni kwa sababu mwanadamu awe na good mindset. Haleluya. Awe na kufikiri. Kwa sababu mwanadamu anasema hivi, mwanadamu anasema kwamba yeye ni mchafu mbele za Mungu, ana dhambi, so anajificha. Haleluya. So Mungu anamsamehe mwanadamu dhambi ili kwamba mwanadamu asifocus kwenye dhambi, afocus kwa lengo la Mungu, kwa kile ambacho Mungu alikusudia. Haleluya.
Amen.
So dhambi kusamehewa manake uwe na akili timamu, uwase vizuri, badala kwanza kuwa ni kama ile Isaiah 59 kuanzia pale penye anasema kwamba mkono wa Mungu haukupunguka nini na nini. So ukisoma verse 2, si verse 2 verse 3 kwenye nabii Isaya anasema kwamba nyinyi wanadamu wanasema kwamba maovu yao ndio imewafarakanisha na Mungu, sijui na nini na nini. So wanadamu wanawasa tofauti na Mungu ana. Hebu soma hapo usikie. Kitabu cha Isaya 59 2 1 na 2.
Nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka,
So unaona nani anasema hicho? Ona, fikiria na mimi. Tazama mkono wa Bwana kufanya nini?
haukupunguka
So inamaanisha kuna namna wewe umeongea, kuna maneno umesema, ndio sababu nabii kapewa ujumbe kukuletea ujumbe. Haleluya. So kuna maneno tayari yameshatoka. So nabii analeta ujumbe kukuja kukuonyesha maneno uliyoyaongea ni uongo. Mungu hayuko hivyo. Endelea. Mkono wa Bwana haukupunguka.
hata usiweze kuokoa,
So mwanadamu anaona hawezi okolewa. Mwanadamu anahitaji wokovu, lakini ameweka focus kwingine. Haleluya. Ehe.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Yes. Yeah.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha,
Ah. So mwanadamu anawaza kwenye utashi wake kwamba maovu yake imefanya nini?
Mfarakanisha.
Imesoma.
lakini maovu yenu yamewafarakisha na ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Yes. Sasa wakati ambapo tutakuwa tukifanya study, utakuta number 1 verse 1 ndio ya Mungu. Hiyo ndio imetoka kwa Mungu. Verse 2 imetoka kwa wanadamu. Haleluya. Hao ndio wanasema number 2. Hao ndio wanatoa matamshi yale. Hao ndio wanawasa mambo yale. Haleluya. So nabii anakuja wazo la Mungu, no, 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 no. Endelea kusoma mbele usikie.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo.
Yes. Yes. Ona. Mitomo yao imenena nini?
Uongo.
Mitomo yao imenena namba 2. Haleluya. Maneno ya namba 2 hawa jamaa ndio wamesema. So na pia nawaambia no. Mambo mnayoyasema kumuhusu Mungu ni uongo. Ni kama leo nikuletee picha rahisi. Dini nyingi zinahubiri. Yes. Dhambi ukirudia rudia Mungu atakusamehe. Mungu atachoka hata na wewe. Sisi zinahubiriwa.
Yeah.
Sasa watu wakiwa kanisani, kuna mtu amerudia rudia dhambi. Anaona wa. Yaani kuna dhambi unaweza tenda mpaka Mungu afike mahali achoke na we.
Mchoke naye.
Kama ile Hebrews inasema si dhambi ya kurudia rudia, si kuna mahali huwa inasema kwa Hebrews.
Ukitenda dhambi kusudi baada ya kupokea.
Hey, wafu nasomewa hiyo. Sasa umehubiriwa kanisani, mmemzoea Mungu, Mungu amechoka na nyinyi. Ni kama injili ya mwanzo pale ya kwa TV mahali fulani kwamba Mungu ana hasira na ulimwengu, ghadhabu ya Mungu imemwaka. So anamaanisha kwamba so wanadamu wanawaza kwamba maovu yao namna wamekosea, Mungu hawezi fanya nini? Kuwafikia. Yaani makosa yangu mimi niliyoyafanya hata Mungu hawezi nisamehe. Unajua kuna watu leo wamekata tamaa. Nasema mimi mambo niliyoyafanya hata Mungu hawezi taka kusikia, hata hawezi nusa. So na pia anasema mkono wa Bwana hujapungua hata uweze kuokoa. Wacheni mambo mnayowaza kumhusu Mungu. Mkono wa Bwana hujapungua, sikio lake si nzito, anasikia, anajua, yuko tayari kuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Chikubalini kwamba mnahitaji msaada. Msione kwamba dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu. So mwanadamu anaweka dhambi mbele, alafu inamblock. Lakini Mungu akiangalia hiyo dhambi sio kikwazo cha Mungu kumfikia mwanadamu. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu Mungu anakilenga kwenye maisha yako. Ndio sababu sasa Yesu anakuja kufa msalabani. Maandiko iko wazi, Paul anafundisha ama nani? Anafundisha kwamba Yesu aliteswa, akafa, akafufuka. Ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Haleluya. Kwa sababu ya dhambi. Kinachomsababisha Yesu afe ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Ili mwanadamu aondolewe, apate ondoleo la dhambi, arudi kwenye mtazamo wa Mungu, arudi kwenye kusudi la Mungu la mwanzo moja moja. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu analenga kitu kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Lakini wanadamu hawakioni.
Wanadamu hawakioni. Kuna kitu Mungu akikuangalia, akiangalia wanadamu siku zote anakumbuka hicho peke yake. Haleluya.
Hallelujah.
Anakikumbuka, akikumbuka anasema no, mwanadamu anahitaji msaada. Ndio sababu nani alikuwa analetewa msaada? Adamu. Haleluya.
Amen.
Akaletewa msaada akakataa. Hapana, sitaki. Na mwishowe kikamharibikia. Tusimame, hatuna muda. By the way, wacha tuendelee kujifunza. Haleluya.
Hallelujah.
Tuendelee kujifunza kwa bidii. Na huku mbeleni niliwaambia tutakuwa msaada kwa watu wengi. Haleluya.
Yeah.